Moja kwa moja hapa tutazamie Simba hawa hawa Bwana Huseni wakitoka tu kwenye mechi yao hii ya CRDB Federation, safari ni kuelekea basi kule kumvaa Al Masry. Unaiona Simba ya namna gani inakwenda kumvaa Al Masry? Tukiangalia rekodi za nyuma ambazo zipo wako nazo Simba na Al Masry, mimi nikitazama mchezo unaokumbuka kwa Mkapa ilikuwa game ngumu kweli kweli, ilikuwa piga ni kupige 2-2. Pengine Al Masry mnasema kwamba ya sasa sio ile na Simba ya sasa sio ile. Pengine ni bato la namna gani hapo unatazamia?
Rekodi haichezi. Rekodi haichezi. Na hata makocha ukiwauliza issue ya rekodi wanaikataa sana. Kwa sababu unapozungumza rekodi ya kusema kwamba kwa Mkapa mchezo ulikuwa wa aina gani, wachezaji wanapita wanaondoka. Labda kwa sababu kipindi hicho tutawazungumza kama labda kina Shomari ambao labda walikuwa wanaendelea kuwepo, kina Mohamed Hussein, lakini rekodi haichezi.
Ndio.
Simba ikiingia kichwa kichwa kwenye mchezo dhidi ya Al Masry watarudi na aibu.
Wanaoga.
Nakwambia Simba ni timu nzuri sana.
Ndio.
Na ukitazama miongoni mwa timu bora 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 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukiambiwa timu gani wewe unaipa nafasi ya kuchukua ubingwa, moja kwa moja ni Simba.
Ndio. Unaenda unampa Simba namba 1.
Yaani mimi namba moja, ukiniambia ni namba moja, yani ukija kuniambia timu gani namba moja unahitaji unaitabiria kwenda kuchukua ubingwa, ni Simba.
Ubingwa wa CRDB wa kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho barani Afrika ni Simba, na wanaweza wakaitoa nchi kimasomaso. Nisikilize mimi.
Ndio nasubiri hizo evidence sasa.
Yaani Simba hii ya Elie Mpanzu Kibisawala, Simba hii ya Kibu Dennis Prosper, Simba hii ya kina Musa Kamara ni Simba hatari kwelikweli. Simba ambayo inaweza kucheza mchezo saizi na Al Ahly ikaenda kucheza mchezo usiku na Zamalek na ikapata ushindi.
Huseni bana.
Kwa hiyo Al Masry bila shaka anaamini amebebeshwa mzigo mzito huku anaambiwa panda mlima.
Kwamba akacheza. Anaamini hivyo.
Ehe. Na bila shaka saizi wale video analyst wanahangaika sana kuziangalia video za Simba. Unajua Simba inapokuja swala kimataifa ni Simba inakuja vingine kabisa. Yaani bora ucheze na Simba kwenye ligi unaweza ukajipapatua, ukasema labda Fountain Gate kuna jambo amelifanya, lakini linapokuja swala la kimataifa, iwe Lupaso iwe nje ya Dar es Salaam, nani asiyetambua Simba?
Tumeona
Ukiambiwa wewe taja leo hii timu ambayo unaijua wewe kimataifa, watu wanaiogopa Simba kimataifa.
Akina nani?
Timu zinakimbizana huko kwenye draw. Ukitazama watu wakiona Simba ipo kwenye poti nayo moja, maana yake hawezi kukutana nayo, watu wanasema hey,
Alhamdulillah.
namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hii Simba mnayoiona hii, watu wanaweza wakaichukulia Simba ni ya kawaida sana.
Kumbe Simba ni bonge la kitu afu ni tishio.
Mimi nakwambiaje, Simba sio tishio. Simba yani ni zaidi ya tishio, kwa sababu tazama namna ambavyo aliweza kupindua matokeo. Nani alikuwa anaamini Simba ingefika robo? Na Simba ishachoka kuitwa jina la mwaka robo. Kwa hiyo labda wamuite mwaka nusu, ili mwakani waitwe mwaka fainali.
Na wao wanasema kwa michuano walioko hata hiyo mwaka nusu haihitajiki, inatakiwa kombe.
Sasa linatakiwa kombe. Simba ana mechi ngumu labda mara baada ya kutoka hapa atakwenda kukutana nani kati ya wale ambao wawili. Kuna ile timu ya Afrika Kusini na ile moja ya Warabuni ile.
Akitoka
Kwa hiyo unaweza kusema mimi akipita hapa Simba mnaenda kumkamatia fainali.
Kwa Al Masry, kwa wale Waarabu.
Akipita kwa Al Masry Simba mnakwenda unakataa?
Haiya. Abana. Mimi nitakuwa mwisho kukataa, kukubali.
Kinachokufanya ukatae ni nini?
Hapana. Yaani uniambie Simba ni tishio.
Simba ni tishio, klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kuna watu wakubwa kina Al Ahly.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Acha hasa usizungumzie Al Ahly.
Kina Mamelodi.
Al Ahly walishajitengenezea ukubwa wao muda, lakini Al Ahly leo hii ukiwaambia wanakwenda kukutana na Simba, wanajua shughuli walokutana nao, wanajua moto walokutana nao.
Wamecheza mpaka fainali.
Kwa hiyo ninachotaka kukwambia mimi ni nini? Ni kwamba wewe ukiendelea kukataa kataa, unajua kuna muda binadamu anaamua tu kubisha, ila ukweli anaujua moyoni mwake.
Kwa hiyo mimi nabisha ukweli na hapana.
Wewe umeamua tu kubisha kwamba Simba na Al Masry, huenda wewe unaamini Simba anaweza akafungwa na Al Masry?
Sio Al Masry kwamba tishio.
Klabu bingwa na kombe la shirikisho. Ndio nikakwambia kuna watu kama Mamelodi wamecheza mpaka fainali.
Kwani Simba alikuwa anashiriki michuano gani kabla ya kuja huku?
Kuna watu wapo kama kina Al Ahly, hawa ndio wana historia kubwa na michuano ya klabu bingwa.
Nitajie wewe, nisikilize. Tanzania tumeingiza timu 4. Simba, Yanga, Azam, Coastal. Timu gani imebaki kwenye mataifa?
Si Simba Sports Club kombe la shirikisho.
Kwa hiyo tishio ni nani? Alafu Simba inawakilisha unajua Afrika Mashariki na Kati. Unalijua hilo? Nenda huko sehemu nyingine ambazo naamini kuna timu ambazo ni tishio. Ukienda utazikuta, ziulize, je, nyinyi mnashiriki kimataifa?
Jibu litakuwa ni hapana.
Hapana. Kwa maana yangu Simba watu wengi wameshaiweka ni timu ya kushiriki klabu bingwa.
Tulishiriki.
Sasa sana leo Al Ahly watoke klabu bingwa waje kushiriki shirikisho. Yaani tukutoe wewe hapa saizi labda wewe nilisikia shule ulikuwa unafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tukutoe labda sekondari tukurudishe shule ya msingi. Maana yake si utakwenda kusumbua yale masomo ya tafuta eneo la vivuli sijui na nini.
Lazima, lazima.
Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza mimi ni nini, kwamba Simba ukitaja miongoni mwa timu bora zilizopo sasa hivi kwenye kombe la shirikisho, hata ukiangalia kwenye draw namna ambazo zilikuwa zinapangwa, Simba.
Okay. Kwa hiyo tukubaliane na Hussein, Simba ni kitu kikubwa sana, ni tishio barani Afrika.
Sasa wewe ukikataa uje na sababu zako, lakini Simba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Simba inapoingia kwenye mechi za ndio maana watu wanasemaga kwa Mkapa hawatoki. Kwani unadhani nini? Simba ina uwezo wa kusumbuka kuna muda labda kucheza na mechi labda ikaenda labda Manungu, Morogoro kucheza na Mtibwa, lakini haiwezi kusumbuka Simba ukaambia nendeni kwenye uwanja wa New Suez Canal kule wakacheze, namna ambavyo wanacheza ni tofauti. Watu wamekuja hapa Nkana Red Devils, AS Vita, haya Al Ahly, na wengine wengi sana kwa Mkapa. Na faida ambayo Simba wanayo, tufanye kafungwa huko, tufanye kafungwa ugenini.
Ndio.
Simba wanakuja kuishikia wapi hapa kwa Mkapa? Kwa sababu
Ndio.
picha linaanza, kispika kinatembea mtaani Ahmed Ally.
Kispika na Ahmed Ally.
We kama umeanza kuzindua kampeni kwamba lazima tupite, mechi bado hawajacheza hata ya ugenini, wewe unadhani hiyo timu ni aina gani? Tarehe 9 mechi wanacheza bila shaka ya marudiano.
Ndio.
Lakini kile kispika Ahmed Ally ukisikia afu kina King Faida, we Simba, we Simba na wakubali, hamna baya.
Hivi anaitwa nani? King Faida.
Mashabiki King Faida.
King Faida amejikamatia.
Kwa hiyo mashabiki inakuja sura sasa pale ya kusema kwamba imagine yani mashabiki, na ndio maana wakapata tuzo wa mashabiki bora wale. Tuzo wanayo, wanatamba nayo, wametulia nayo. Kwa hiyo unaingia kucheza na Simba labda umeifunga huko, unakuja kwa Mkapa.
Yeah. Ndio.
Simba alishafungwa na AS Vita Club goli 5 kipindi kile, watu wanasema hii Simba tia tia maji.
Ilikuwa lakini ikifika klabu bingwa swala jingine.
Hey. Watu walishakata tamaa wakasema basi tumekwisha.
Tumekwisha. Ukiangalia wanapocheza huku ndani, hapana, huko hatutoboi.
Lakini AS Vita anakuja, hey! Maajabu yaliyotokea pale. Wewe si mwenyewe unaona? Hata kama tunasema labda Simba ile ilikuwa na kina Chama, kina Lali Bwalya, kina Luis Jose Miquissone Konde Boy, lakini hata sasa hivi wana wachezaji wazuri, lazima ukiri. Ukiangalia nyuma kina Hamza wanafanya kazi nzuri, kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe wanafanya kazi nzuri, hata huko mbele wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Elie Mpanzu kuna muda anakusanya wachezaji 4 mpaka 5 yeye mwenyewe peke yake, ana nguvu ya kupiga.
Bwana nilikuwa ndio Hussein nikukatishe hapo. Tuzungumze kiwango cha Elie Mpanzu ambaye anakwenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho na tayari alishashiriki, ana assist moja mpaka sasa dhidi ya Constantine kwenye makundi. Pengine ni mchezaji wa namna gani kiwango chake hasa anapokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa? Pengine Simba pia wananufaika vipi na Elie Mpanzu Kibisawala? Ahmed Ally anamuita Volcano.
Wanamuita Volcano.
Volcano.
Elie Mpanzu, Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Ukiona mtu anakaa alafu anakataa ubora na uwezo wa Elie Mpanzu, usibishane naye, mwache kwa sababu ni mawazo yake. Lakini ndugu yangu nataka nikwambie, hakuna timu haitamani kuwa na Elie Mpanzu. Huo ndio ukweli. Hakuna timu haitamani kuwa na Elie Mpanzu.
Ni
Kama timu inahitaji mafanikio, unajua kila timu, tuache ushabiki, kila timu inahitaji kuwa na mchezaji mzuri.
Ndio.
Kama leo hii tunasema hakuna timu labda haihitaji kuwa na Pacome. Kuna mtu anahitaji kuwa na Pacome Zouzoua.
Yeah.
Lakini kuna muda huyu Elie Mpanzu Mtakuja kumuelewa baadaye sana mkiwa mmeshachelewa, na huenda mkamuelewa wakati ambapo anahitajika na wakubwa Afrika. Kama sasa hivi ambavyo watu hawakuwa wanamuelewa zamani kidogo Mzize Clement, lakini sasa hivi tazama namna ambavyo yeye watu wanahangaika, wanamuelewa.
Wanamuelewa.
Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji wa hali ya juu moja.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mchezaji unajua ili uwe mzuri, tazama namna ambavyo ana uwezo wa kukaa na mpira, tazama ambavyo ana jicho la pili. Anapopokea mpira anajua mpira unatakiwa kwenda wapi.
Ndio.
Yaani anapopokea nyeupe anajua mpira unatakiwa kwenda wapi. Lakini ana mchango gani kwenye timu? Mimi nimeona Elie Mpanzu mechi ya kwanza anacheza na Kagera Sugar, Eli kasajiliwa, watu wanasema Eli anacheza lini? Mpanzu anacheza lini? Mpanzu anacheza lini? Lakini amecheza na Kagera Sugar mechi ya kwanza, licha ya kucheza kwa muda mchache kidogo, tazama maajabu ambayo aliyofanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba kunufaika na Mpanzu, wanakwenda kunufaika naye kweli kweli, na waliomsajili hawajatupa pesa. Nakwambia Elie Mpanzu, yani kuna muda nje ya kwamba watu wanajifunza, naamini kuna timu nje ya kwamba wanajifunza watakwenda kucheza nini kwenye mechi, watakuwa wanajifunza pia jinsi ya kumkaba Mpanzu.
Hawajatupa pesa. Ndio.
Kwa sababu kuna timu zilishai kukaa na Mpanzu hivi, yani unajua kuna ile mbinu ya kusema basi man to man, man to man, tembea naye unakabidhiwa. Kuna watu walikabidhiwa wakajikuta kama hao ndo wamekabidhiwa kwa Mpanzu, yani Mpanzu kama anawafuata. Kwa sababu unasikia volcano, ndio maana watu wanamuita volcano, maana yake ni kwamba inapolipuka kuna vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa, na nakwambia hawa Waarabu hawa watakwenda kulala na viatu kisa Elie Mpanzu.
Vinakuja.
Mpanzu yeye hana show ndogo.
Ndio.
Unajua kuna mtu yeye kila mechi kwake ni fainali, ndo anavyocheza Mpanzu. Tazama ubora wa Mpanzu ambao anavyocheza kwenye mechi ya ligi, tazama Mpanzu anavyocheza kwenye mechi ya kimataifa.
Kila mechi ni fainali.
Yeye kila mechi kwake ni fainali. Mpanzu.
Hivi kuna muunganiko wowote kati ya Elie Mpanzu na Ahoua?
Janchaz. Taja majina mawili bwana.
Janchaz Ahoua.
Hasa Ahoua. Ahoua maana yake unaweza labda kiruga chenu huko.
Ukishasema bongo Ahoua kila mtu anakuelewa. Unajua ndio top scorer mpaka sasa.
Mimi siwezi Ahoua.
Yeah.
Anaongoza mabao.
12. Yeah.
Haya, hongera yake. Lakini mimi siwezi kusema kwamba ni muunganiko kwa sababu huenda mwalimu siku akaamua kufanya mabadiliko ya kikosi au labda au
Sasa pindi unavyoona uwanjani. Kuna muunganiko wowote ukiwaona akiwa Ahoua na Elie Mpanzu?
Muunganiko upo, lakini mimi naamini kila mchezaji ana mchango wake ndani ya timu.
Ndio.
Iko hivyo. Kila mchezaji ana mchango wake.
Kila mchezaji ana mchango wake. Pengine kuna kitu ambacho ananufaika nacho Ahoua kutoka kwa Mpanzu?
Sio tu Ahoua, hata Kamara ananufaika na kutoka kitu kutoka kwa Mpanzu. Kwa sababu ili mashambulizi yawe mengi, mpira unatakiwa sana ukae mbele. Ukisoma football science, yani ukiingia ndani zaidi, ukichimba mpira, kuna namna ambavyo ili timu, ili mumsifie kipa. Yaani ukisema ukijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza.
Na anayekukimbiza.
Useme mimi nina mbio wakati anayekukimbiza anatembea, alafu unakimbia unasema mimi nina mbio. Sasa ina maana gani? Kwa hata wakati unamsifu, tunawasifu kina Shomari Kapombe, show me the way, tunawasifu kina Musa Kamara wana screen sheet.
Ndio.
Maana yake huku mbele mipira hairudi nyuma, inakaa mbele.
Ndio.
Kuna timu inacheza na Simba kutwa inashambuliwa. Kuna siku nimetazama mechi, yaani sasa wewe sio kupaki basi, lile basi limekaa stendi.
Wanapaki basi.
Kwa maana kupaki si unaweza ukapaki nyumbani.
Umepaki kwa muda.
Lile basi limekaa stendi au umerudisha nyumbani, ndo kule sasa. Maana kupaki ni kwa muda, kuna muda unaliwasha. Sasa pale limezimwa, alafu dereva pia hayupo sasa. Kwa hiyo ndio maana nasema unaposema Mpanzu kuna namna labda au anafaidika na Mpanzu, kila mchezaji anafaidika na mchezaji mwingine, kwa sababu hata Mpanzu sio kwamba anaenda nyuma kuchukua mpira, anapiga chenga wachezaji timu nzima. Kuna teamwork inakuwepo pale. Lakini tubaki kusema kwamba Mpanzu ni mchezaji mzuri. Wanasema huenda kuna siku labda atashuka kiwango, lakini siku zote wanasema kwamba kiwango huwa ni cha muda, kinapanda na kushuka, lakini ubora wa mtu unaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala
Sawa, Kibisawala.
ni mchezaji mzuri.
Kumekuwa kuna mchezaji wa aina kama ya Zimbwe, tuseme Zimbwe yuko na Noma.
Valentine.
Imekuwa yes. Imekuwa ni ngumu sana mchezaji kuja na kupata namba mbele ya Zimbwe.
Wewe ni mkongwe.
Mohamed Hussein.
Sio ngumu mchezaji kuja kupata namba mbele ya Mohamed Hussein, hapana.
Lakini ndo nakuja sasa safari hii kitu ambacho nimeangalia kwa haraka Nouma. Kwanza alikuja alikubali kwamba yuko na mwalimu wake. Alikubali Shabalala ni mwalimu wake. Kwa hiyo anajifunza mengi kutoka kwa Shabalala, lakini pia tunaona amekuwa mara kadhaa akipata namba na anawakilisha vyema na anafanya kile ambacho kama anatumwa na mwalimu wake kafanye hiki na hiki na hiki. Pengine kwa upande wa Nouma tumzungumzie kiwango chake. Pengine kwenda mashindano ya kombe la shirikisho, unamuona Nouma wa namna gani endapo atapata nafasi Shabalala akaanzia benchi?
Na kwa nini Shabalala aanzie benchi? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna muda lazima tuache kuzungumza vitu vya kukisia. Kwamba unaonaje fulani akadaka baada ya kudaka fulani. Unajua mashabiki hawatakuelewa ukisema niko nabadilisha kikosi. Unajua hilo?
Sasa tunaona naye ana kiwango kizuri Nouma.
Hey! Fanya vizuri, usifiwe, kosea usemwe.
Ah.
Ndo football yetu sisi. We patia hata 100.
Ndio.
Kosea hiki.
Kimoja.
Kosea kimoja, patia 100.
Unafuta 100 yote.
Hey! Kwani mtu ukimpa karatasi nyeupe, mimi nikikupa karatasi nyeupe nikachukua peni nikaweka tu kidoti, utaona nini kwenye karatasi? Si utaona kidoti?
Kidogo.
Lakini kwa nini usione karatasi nyeupe ambayo ni kubwa? Ndio tuko hivyo mpira wetu sisi. Patia, usifiwe, kosea, usemwe.
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Wakati Simba anaenda hatua ya makundi kwa Mkapa, wakati Simba anaenda robo finali pale kwa Mkapa, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi ni nani?
Ndio.
Ni Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Ni mchezaji ambaye pia hata kwenye timu ya taifa, tazama namna kazi anavyofanya. Mimi nikwambie kuna utofauti wa Mohamed Hussein na mabeki wengine. Unajua Mohamed Hussein namna ambavyo yeye anacheza ana utofauti sana. Licha ya kwamba kuwa ni mchezaji, Mohamed Hussein anachukua hata nafasi ya kuwa shabiki uwanjani, mule ndani ya uwanja, kwa sababu tazama goli likifungwa Mohamed Hussein huwa anaumia sana.
Sana.
Na hata mkifungwa huwa anakufuata naambia twende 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 tukacheze man. Na kuna muda anakuwa mchezaji kiongozi, sio tu kwamba yeye ni mzoefu, ana labda kwa sababu amecheza muda mrefu, ni mchezaji kiongozi.
Labda ni captain.
Mchezaji kiongozi ni yule ambaye anawaambia la kufanya ni lipi, ni lipi, ni lipi. Na ndio maana hata unakuta kuna muda Simba anamaliza mechi kabla kuingia kwenye vyumba kubadilisha nguo, wanajiita, wanazungumza. Mohamed Hussein anacheza mpira kutoka moyoni, anaumia kinachotokea, na ndio maana kuna muda watu wachezaji wanalia. Kwa hiyo naheshimu ubora wa wachezaji wengine, lakini kuna muda Mohamed Hussein atabaki kuwa na ubora wake pale pale, na ni mchezaji ambaye hachuji. Yaani kama we Cosma umecheza mpira akifanya kwenu kule kijijini, utachuja, lakini yeye ni mchezaji ambaye hachuji. Ni mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri ule ule. Na nikwambie kuna siku Mohamed Hussein unajua hakuwa anatakiwa kucheza Tanzania. Sisi tumepata tu bahati.
Si ndio kuna timu vilabu vilikuwa vikimuhitaji, lakini Simba na wenyewe kama walikuwa wanamfinya chini.
Sio anamfinya chini, kwani si mtu akiamua kusaini mkataba mpya?
Au ilikuwa pesa ndogo.
Mohamed Hussein anaipenda Simba,
Kwa hiyo sio mchezaji tu, ana mapenzi.
lakini anapenda kuitumikia timu yake. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Eneo la beki ni miongoni mwa maeneo muhimu kwenye timu yoyote. Ili ujisifie timu inapata matokeo, huwezi ukasema timu inapata matokeo mmepata ushindi wa goli 10-9. Hiyo ni sawa sawa na kujaza maji kwenye tenga. Yaani mnashinda lakini mnafungwa.
Mnafungwa.
Ili timu isifiwe inaanzia huku nyuma. Stars imecheza kipindi cha kwanza haijafungwa. Tazama namna ambavyo kazi kubwa imefanywa huku nyuma. Kwa hiyo ndio maana hata labda unapoona Simba anamwambia Mohamed Hussein endelea kuwepo, wachezaji wangapi ambao walikuwepo Simba leo hii wakaondoka, lakini kina Mohamed Hussein wameendelea kukaa, kina Shomari Kapombe wameendelea kukaa.
Ndio.
Unadhani kwa nini? Ni kwa sababu kazi kubwa ambayo wanaifanya kikosini. Kwa hiyo la kusema kwamba unaonaje labda fulani akapata nafasi, mimi naheshimu maamuzi ya kocha.
Okay. Kwa hiyo wewe nafasi ya Nouma pengine huioni kabisa.
Hicho ni kitu cha kocha. Sio sioni, kwani wakati anasajiliwa alikuwa anataka wamlete awe anaokota mipira. Sasa
Si ndio maana nikakuuliza kwenda klabu bingwa Nouma endapo atapata na kombe la shirikisho endapo atapata nafasi.
klabu bingwa ipi wanaoshiriki Simba?
Unamuona Nouma yupo kwenye
Sasa hapo akipata nafasi. Unajua, ngoja nikwambie.
Ehe.
Sisi wachambuzi tunatazama mipira, timu zinapocheza.
Lakini kuna watu wapo uwanjani kwenye eneo la mazoezi, wao ndo wanapanga mipango yao na wachezaji hawawezi kufanana viwango hata siku moja. Kila mchezaji ana kiwango chake.
Ndio.
Lazima ulijue hilo.
Hiyo uhakika.
Kwa unaposema labda Noma, unaposema sijui Mohamed Hussein, yeye mwalimu mwenyewe anajua nini cha kufanya, hatuwezi kumpangia kazi.
Ndio.
Lakini kama itatokea mwalimu akasema Noma cheza.
Ndio.
Mimi ninachoamini ni kwamba mwalimu yeye anawajua wachezaji wake na ndani ya kikosi, lakini hata wakati ambapo wanasajiliwa kuna dharura. Hatuombei watu labda kupata majeraha kwa sababu ni vibarua vyao vinawapa pesa, lakini kuna dharura hizo nyingi.
Ndio.
Labda mfano kama Mohamed Hussein ameenda kwenye mechi za kimataifa, kuna wachezaji wengine watakuwa walikavu, na ndio maana wachezaji asajiliwi, mchezaji huwa asajiliwi mmoja kwenye timu.
Ndio.
Kwa kama Simba walimsajili, wanaamini kuna wana kazi naye ya kufanya.
Ndio.
Ni tu inategemeana na ni kazi hiyo muda gani, ni lini na kwenye mechi gani.
Bwana,